Fursa zipo nyingi sana kwa sababu anavyokuwa amesoma masomo ya sayansi anapata uelewa, ile exposure, anakuwa anajua mambo mengi ya kwamba sayansi vile vile inamsaidia katika shughuli mbalimbali, kwa sababu shughuli akishajua physics, akajua biology, akajua chemistry, ndio inampeleka hata mbele, hata kajua na hesabu, kwa sababu na hesabu nayo inahusika katika kumfanya aweze kuwa ni kinara wa katika taifa hili. Kuna vipaumbele vingi ambavyo vinakuwa navyo kwa maana vile vile na serikali haiwezi kuchukua watu ambao ni tabrarazi, yani ambao hawaelewi chochote, inapeleka wale ambao kidogo wanajua, wanakuwa na uelewa vile vile katika mambo mbalimbali. Mfano, akiwa amesoma masomo ya sayansi katika vipaumbele vya serikali katika kupata ajira, inakuwa ni nafuu zaidi kuweza kupata ajira. Nafikiri kitu kingine ambacho kinafanya ni kwamba mwanamke akiwa amesoma masomo ya sayansi anaweza kuwa, mwanamke ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kwa sababu katika akiwa anataka kujenga mji anakuwa amepata uelewa mkubwa na ataweza kujifunza katika mambo mengi katika familia, jinsi ya kutengeneza mambo mbalimbali, na vile vile anaweza kuwa ni kinara mkubwa katika familia ambayo anakuwa anaongoza. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana mwanamke amesoma sayansi, na inamsaidia sana katika kizazi hiki tulicho nacho kuweza kujua mambo mengi ambayo ni ya kisayansi. Masomo ya sayansi ni kichocheo, ni nguzo katika maendeleo yote ya nchi yoyote. Unasikia mambo ya sayansi na teknolojia katika mambo sehemu mbalimbali. Kwa hiyo bila kuwa na teknolojia hatuwezi kwenda. Taifa lolote linaendelea baada ya kuwa na teknolojia na sayansi vinakwenda pamoja. Kwa hiyo iko namna hiyo. Kwa hiyo walimu, wazazi, walezi, watu mbalimbali ambao katika jamii wawashauri watoto wasome masomo ya sayansi, especially wasichana wanaweza kupata maisha mazuri zaidi hapo mbeleni.